Hatua ya pili naomba niwakilishe kama jinsi ilivyo. Ndugu zangu, Tanzania tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi ni kipengele muhimu sana katika taifa letu. Na ninaposema kipengele muhimu, uchaguzi ni maisha ya watu. Inagusa muhimili wa watu. Na kama watu lazima tukiri kwamba mwanadamu ni mtu wa thamani na thamani yake atakuwa ilinde mwenyewe pale anapojitambua. Naomba ninukuu hotuba hii ambayo itaiwakilisha kwenu kwa niaba ya taasisi ya Twarika Taifa, mimi Sheikh Haruna Hussein. Kwanza nikianza kwa kusema haya. Awali ya yote kwanza nianze kwa kuihusia nafsi yangu, kisha kuhusiana nyinyi juu ya kumcha Mungu, kisha na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni tarehe 27. Tumbakiza siku chache sana kwenda kwenye uchaguzi. Napenda kusema yafuatayo. Tanzania tunahitaji amani. Amani ni jambo la msingi ambalo tuna wajibu wa kulizingatia. Na kama tuna wajibu wa kulizingatia, tuna kila sababu ya kuweza kuilinda. Kwanza awali ya yote nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini kipekee zaidi nimpongeze pia Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimpongeze pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mwisho kabisa nimpongeze Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kipengele cha kwanza, amani. Amani ni tunu ya taifa. Narudia kusema hili neno, amani ni tunu ya taifa. Sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kuilinda amani hii na tunatakiwa tuilinde kwa nguvu kubwa sana. Na leo narudia kusema maneno haya. Sasa hivi tunapoongea katika nchi yetu ya Tanzania, inatakiwa tujifunze nchi ambazo tayari zimeshapita katika uchaguzi na misukosuko mingi ambayo wamepitia. Mfano hai ni nchi ya Libya. Unapogusa nchi ya Libya ilikuwa ni nchi yenye amani sana. Ukienda nchi kwa mfano kama Sudani ilikuwa ni nchi zenye amani sana. Lakini sasa hivi tunapoongelea pale amani imetoweka. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uchaguzi. Sisi kama viongozi wa dini tunataka tuwaombe Watanzania wote kwa ujumla. Moja, wajitambue kwamba hivi maisha yapo baada ya uchaguzi. Kama maisha yapo baada ya uchaguzi, isifikie hatua tukatoleana macho, tukafikia hatua kuvuruga amani ambayo tumejengewa toka awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kufikia hatua kupoteza hii thamani ambayo tumeachiwa na waasisi wetu. Kwa niaba ya taasisi nawaomba kwa heshima kubwa sana viongozi wote wa serikali, viongozi wa vyama, kwa pamoja tuungane, tuilinde Tanzania yetu na tuisimamie kwa nguvu kubwa, tukiwa na lengo na dhamira moja kwamba maisha yapo baada ya uchaguzi. Na hili naliomba sana liweze kuzingatiwa, na haswa kwa wanasiasa, tuache zile kauli ambazo zitaleta uchochezi na zikafikia zikapoteza na zikaleta vurugu katika nchi yetu kwa ujumla.